Habari na karibu katika mafunzo ya Microsoft Excel for Teachers video namba 22. Katika video namba 22 tutaenda kuangalia jinsi ya kuandaa kalenda. Jinsi ya kuandaa kalenda theory. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo tutazungumzia ni nadharia, yani sio hatua kwa hatua, lakini tutaonyesha tu nadharia au kama utangulizi juu ya kuandaa kalenda. Kwa hiyo jinsi ya kuandaa kalenda, vitu muhimu ambavyo unatakiwa ufahamu au kuvifanya wakati unataka kuandaa kalenda. Draft ya kalenda. Kwanza unatakiwa ujue, upate picha ya draft ya kalenda. Kalenda ina draft ipi au inaonekanaje? Kwamba kama hivyo ilivyoonekana picha hapo, kalenda inaweza kaonekana katika mtiririko au katika muonekano kama huu. Yani hii juu kukawa na header au sehemu ya juu ya kalenda tunaita, ambapo inaweza ikawa na jina la title ya kalenda pamoja na jina la mwezi. Kisha kinafuata siku, Jumatatu hadi inakuwa hii Jumapili, au unaweza kuanza Jumamosi hadi Ijumaa, inategemea umeanzaje. Vile vile kunakuwa na days au siku, zile dates katika siku ambazo hapa inaweza ikawa 1, 2, 3 na kuendelea mpaka mwisho wa tarehe. Kwa hiyo draft ya kalenda inaweza kuonekana kama hivyo, lakini vile vile kitu kingine cha msingi ni kabla hujatengeneza kalenda unatakiwa kufahamu vitu muhimu ambavyo tutaenda kuviangalia leo kimoja badala ya kingine. Tutaenda kuviangalia leo kimoja badala. Kabla hujatengeneza kalenda kuna mambo ya msingi ambayo unatakiwa kuyafahamu au kuyazingatia. Jambo la kwanza ni lengo la kalenda. Unaandaa kalenda kwa lengo gani? Kwa sababu kalenda, tunaandaa kalenda kwa malengo tofauti tofauti. Aidha unataka kuandaa kalenda kwa ajili ya matumizi ya nyumbani kwako, au unataka kuandaa kalenda kwa ajili ya matumizi ya ofisi, au unataka kuandaa kalenda kwa ajili ya biashara, yani kalenda kwa ajili ya matangazo. Tunazungumzia mfano, unaandaa kalenda za taasisi yako au biashara yako, kisha unazisambaza katika ofisi mbalimbali kwa ajili kuwa kama ni matangazo. Na kalenda za namna hii zinakuwa na baadhi ya maneno yanayoonyesha bidhaa au huduma unazotoa. Tunaashumu mafunzo hayo kwamba tayari una kifaa cha kutengenezea kalenda ambacho tunazungumzia ni kompyuta unayo, pamoja na program ya Microsoft Excel. Kwa kuwa mafunzo yetu haya ni mafunzo ya Microsoft Excel, ndio maana sijaanza kuviorodhesha hivyo. Kwa hiyo nimeanza moja kwa moja katika lengo, kwa sababu tayari tupo ndani ya mafunzo ya Microsoft Excel. Kwa hiyo mafunzo haya yanalenga katika kutumia Microsoft Excel. Kwa lengo la kalenda ni unataka kuandaa kalenda kwa lengo gani? Kwa hiyo baada ya kujua lengo la kalenda, twende hatua namba 2 inayofuata. Kwanza ufahamu kuna aina za kalenda. Kuna kalenda ya matukio, kuna kalenda ya kazi za ofisi, kuna kalenda ya wiki, kalenda ya mwezi na kalenda ya mwaka. Kalenda ya matukio, inawezekana ukawa unaandaa kalenda juu ya matukio muhimu ya miaka. Kwa hiyo inawezekana ukaandaa miaka yenye matukio muhimu. Kwa mfano kalenda yako ikawa inaonyesha 2000 ilitokea tukio fulani, mwaka 2015 ilitokea tukio fulani, mwaka 2017 ilitokea tukio fulani na kadhalika. Hiyo ikawa tayari ni kalenda. Au kalenda ya kazi za ofisi, kama kazi za ofisi yako kwamba unaandaa siku ya Jumatatu nafanya nini, siku ya Jumapili nafanya nini, Jumanne nafanya nini na kadhalika hivyo. Au mwezi fulani nafanya kitu gani, mwezi fulani. Kwa hiyo inawezekana ikawa umeandaa kalenda, umeandika tu Januari ni mauzo, Februari mauzo, March mauzo, Aprili tathmini ya robo mwaka na hivyo. Kama umeandaa katika kalenda katika mfumo kama huo, simple and clear. Au kalenda ya wiki, kama unaandaa kalenda ya wiki kwa malengo mbalimbali, aidha kalenda ya wiki kwa ajili ya masomo, au unaandaa kalenda ya wiki kwa ajili ya kuonyesha ratiba zako binafsi ukiwa nyumbani unafanya vitu gani kwa wiki mzima, au ratiba ya wiki inaonyesha chakula mnachokula. Kwa mfano Jumatatu mnakula wali nyama, Jumanne mnakula ugali, Jumatano mnakula makande, Alhamisi na hivyo. Au kalenda inaonyesha vitu mbalimbali, lakini kalenda ya wiki. Kuna vile vile kalenda ya mwezi, na vile vile inategemea aina ya kalenda. Kalenda yako ya mwezi inalenga nini? Kuonyesha kalenda ya mwezi kawaida, matukio ya kawaida kwamba mwezi Aprili una siku ngapi? Una siku 30. Siku 30 zipo katika tarehe 1 ni siku gani? Jumatatu na hivyo. Tarehe 30 ni siku gani? Jumanne. Ukafahamu kama hivyo. Kwa hiyo ni kalenda ya mwezi tu ambayo unaweza ukaitype, au unaandaa kalenda ya mwezi kisha kila mwezi unaandaa mwezi mwezi mwezi, kisha baadaye zote uziweke katika faili moja, ziwe kama kalenda zile za kufunua. Wakati shiti ya kwanza ina kalenda ya mwezi mmoja, shiti ya pili na kalenda ya mwezi mwingine, inawezekana ukaandaa hivyo. Lakini vile vile kalenda ya mwaka, kalenda ya mwaka. Kalenda ya mwaka hapa inawezekana unataka kuandaa kalenda ambayo inaonyesha mwaka mzima au mwaka husika, mfano mwaka 2019 ikawa inaonyesha kuanzia Januari mpaka Disemba na tarehe zake na matukio yaliyopo. Kwa hiyo hizo ndio aina za kalenda ambazo itategemea unataka kuandaa kalenda ya aina gani. Kitu kingine ni ukubwa wa kalenda. Kuna kalenda ambazo tunaita mid calendar, mid-sized calendar, tunaita nini? Small calendars, kalenda ndogo ambazo zinaweza kuwa ni A5 au chini ya A5. A5 au chini ya A5 ni kalenda ambazo yani A5 ni kalenda ambayo ni nusu ya A4, ile karatasi au sheet ya A4 ambayo inapatikana kwenye rim, ile rim paper, ile plain paper moja ambayo ni A4, ukikata katikati kila kipande kimoja au kila nusu ndio A5. Kwa hiyo inawezekana ukawa kalenda yako nataka iwe ndogo, tutataka format ile, au iwe na ukubwa wa kati ya A4 na kuendelea kama vile B na kadhalika, au unahitaji kalenda yako iwe kubwa zaidi kwa kuandika maybe A3. Mfano A3 ni kalenda kubwa ambazo mara nyingi kalenda nyingi sana zinatolewa katika format ya A3 au format inayolingana au inakaribiana na A3 kwa ajili ya kuwa iweze kuonekana vizuri hata kama imewekwa ukutani. Lakini kama kalenda A4 bado ni ndogo, si nzuri zaidi katika kuweka ukutani kama unaandaa, hususan kama unaandaa kalenda ya mwaka miezi 12, ukisqueeze na kuweka katika A4 itakuwa haionekani vizuri, lakini A3 unaweza ukafanya ukaweka miezi yote 12 ukutani na ikaonekana vizuri. Kwa hiyo katika ukubwa wa kalenda vile vile kitu cha kuzingatia, kalenda yako ina format gani, yani ya mlalo, unataka iwe upana mkubwa zaidi kuliko kimo, au inawezekana unataka aidha kimo iwe ndefu, yani portrait, kimo kiwe kirefu kuliko upana. Hii inategemea na aina ya data au taarifa unazoziweka ndani ya kalenda yako. Kwa hiyo kitu cha tatu ni ukubwa wa kalenda. Relax. Ukubwa wa kalenda. Okay? Matukio muhimu. Inawezekana katika kalenda yako unataka kuweka matukio muhimu. Kutegemea na aina ya kalenda, tumia formatting kama vile rangi, bold na borders. Hapa nimeandaa sample au mfano wa kalenda hii hapa. Hii kalenda yetu ni ya mwaka, nimeandaa tu mwezi kwa mwaka nafikiri moja kwa moja ni 2019, lakini mwaka Aprili ni mwezi Aprili. Kwa hiyo format yake ni kama hii itaonekana. Hii ni kalenda ya mwezi mmoja, ni kalenda ya mwezi mmoja, nimeandaa kama sample tu ya kuonyesha. Kwa hiyo inaonyesha siku kuanzia Monday, Tuesday, Wednesday, Jumatatu hapa mpaka Jumapili, lakini vivyo tarehe 1 mpaka ngapi? Mpaka 30. Nimeformat, nimeweka vizuri, nimeweka borders ili iwe inaonekana. Kwa hiyo hapa tunapozungumzia katika kipengele cha matukio muhimu ambayo hutegemea na aina ya kalenda, tumia formatting kama vile rangi na kama vile rangi, bold na borders na kadhalika. Kwa hiyo yawezekana katika kalenda yangu ambayo nimetengeneza ili iweze kuwa vizuri au kuonekana vizuri, ninatakiwa kufanya baadhi ya formatting kama tulivyojifunza nyuma kuhusiana na formatting, kubadilisha rangi, borders, fill colors na kadhalika. Kwa hapa naweza nikaamua ili kalenda yangu iwe mzuri, naweza nikaamua kuformat. Kwanza nitafanya merge and center hii title yangu ya mwezi Aprili, kisha nita merge and center hapa. Baada ya hapo sitoiacha hapo, nitaongeza ukubwa wa neno Aprili ili liweze kusomeka vizuri. Naweza nikaongeza ukubwa hadi hapo. Naweza nikaja hapa nikabold, nikaenda kwenye fill color nikaweka rangi ambayo ninaipenda. Kwa mfano nataka kuweka rangi nyekundu, na kwenye font color yake ambayo nikaweka rangi nyeupe kama hivyo. Kisha nikaja kwenye days nikataka kubold hapa. Kwa hiyo ni hivyo, una select. Tumeshajifunza formatting, kwa hiyo ni kuapply tu hapa. Naweza nikaongeza ukubwa hapa kwenye fill color, nikachagua fill color ya kukaa hapo. Kwa hiyo formatting yangu ikawa hivi. Kwa hiyo mwezi Aprili ukawa sasa unaonekana katika formatting. This is impressive. Hii ina mashiko na vile vile inamfanya mtu aangalie vizuri na imvutie katika kutazama. Kwa Aprili, Monday, Tuesday, tofauti na mwanzo ilivyokuwa katika format kama hii. Inaweza kama mtu hata akiona hata hamu yenyewe ya kufanyaje, hata hamu ya kuangalia kalenda asiwe nayo, lakini baada ya kuapply zile formatting, basi mtu ikamvutia hata kuangalia au kusoma kalenda yako kama hivyo nilivyofanya mimi.
Vile vile kama tulivyoeleza huku kwenye matukio muhimu hutegemea na aina ya kalenda, lakini kama kuna matukio muhimu basi ninachotakiwa kufanya, kwa mfano katika mwezi wa Aprili mwaka 2019 mfano, au kila mwaka tarehe 26 kunakuwa na nini? Kunakuwa na tarehe 26 kunakuwa na nini? Siku ya Muungano. Kwa hiyo naweza nikaformat either kwa kubadili rangi ya haya maneno yangu, mfano nikafanya kumbe tarehe zote za nini za sikukuu zikae rangi nyekundu, au siku ya Jumaa ngapi, kuna siku ya tarehe 7 Karume Day, naweza nika apply hivyo kwamba kumbe niandae yani katika format yangu naonyesha siku yenye holiday iwe ina rangi nyekundu, ili mtu akisoma quick anaenda katika hizi anajua hii ni holiday. Hizi format zinatumika sana katika kalenda tunazotumia, au inawezekana unataka kutumia na fill color kwamba tarehe husika yenye holiday basi nyuma yake ikae rangi fulani. Kwa mfano hapo naweza nikaselect 26 nikachagua kulingana na matakwa yangu au ninavyoona inafaa, nikachagua kwamba tarehe zote zenye holiday basi nitaiwekea nini, nitaiwekea formatting hii. Kwa hiyo mtu akifika tu quick anaona hapa kumbe kutaka na bold kama hivyo. Ni wewe tu mwenyewe unataka kuwekaje ili mtu iwe rahisi kujua kwamba hizi ni special dates. Kwa hiyo yes, naweza nikaweka kama hivyo. Kwa hiyo special dates tu tarehe 7 naona, na huko tarehe 26 naona, inakuwa kalenda yako inaonekana kama hivyo. Turudi katika summary yetu, ilikuwa ni kama mfano tulikuwa tunaonyesha jinsi ya matukio muhimu yanavyoweza kuwekewa kwa kutumia formatting kama vile rangi, bold na kadhalika. Kwa hiyo kitu kingine ni matumizi ya picha. Matumizi ya picha, tumia picha kuifanya kazi yako ivutie. Katika kalenda ni muhimu vile vile kuweka picha kwa sababu picha inafanyaje, yani inaleta mvuto katika kile unachokifanya. Let's say unaandaa kalenda ya ofisi, basi ni vizuri kuweka picha nini ya ofisi yako. Unaweka kalenda kuhusiana na labda ni nyumbani kwako, basi unaweza kukata family photo au house photo kwa ajili ya kufanya kalenda yako ifanyaje, kalenda yako iwe mzuri. Kufanya hivyo ni rahisi sana. Kitu tunachoenda ku apply hapa katika Excel, kwa mfano hapa nataka kuweka nini? Nataka kuweka picha. Nitakachofanya hapa ni labda ni hapa niongeze tu cell hapa row. Baada ya hapo nitachagua kwa mfano hapa ndo nataka niweke picha yangu sehemu hii kuanzia cell C mpaka I, merge and center ili kufanya iwe kama cell moja. Kwa hiyo tuta merge and center. Baada ya hapo ongeza ukubwa wa nini wa hiyo row, yani height yake, ili iwe nafasi kubwa kama hivyo. Baada ya hapo au baada ya kufanya hivyo, unaweza sasa ukaamua kuweka picha yako hapa kwa kubonyeza insert, bonyeza picture, na utaenda katika mafaili yaliyopo katika kompyuta yako na kutafuta picha ambayo unafanyaje, na kutafuta picha ambayo unahitaji kuweka katika document yako. For this case naweza nikachagua picha yoyote haraka haraka hapa ili niweze kuiweka. Let's say nenda kwenye gallery yangu. Baada ya hapo kwenye gallery yangu maybe nataka kuweka picha hii, nitabonyeza okay. Baada ya hapo insert, nikishabonyeza insert tayari picha yangu imeshakuja. Ita overlap au itafunika data nyingine, lakini shika edge zake kama hizi katika nukta zake, au kama zimepotea hizo edge, iklik picha utaona hizo edges zishike hivi kwa kudrag kwa left click, kisha squeeze picha ili iweze kutoshea kile kipengele ambacho unataka wewe mwenyewe hiyo picha ikae, au irudishe hivi ili iweze kukaa ile sehemu ambayo unataka ikae. Let's say kwamba picha yako unataka ikae eneo hili, kwa hiyo utaweka hapa picha yako kama hivi. Kwa hiyo namna hii itakuwa tayari umesha apply picha katika nini, katika sheet yako. Unaweza uka apply hapa baadhi ya nini formatting ili picha yako iwe yenye kuvutia zaidi. Itategemea na wewe unataka picha yako iwe katika format gani, mfano kama hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo unaweza hii sheet ukaiwekea border ili izungukiwe na hiyo border kama hivyo. Hii tumeselect image, kwa hatuja select cell, ndio maana imekaa hivyo. Kwa hiyo select cell natakiwa tunaweza tukarudi kidogo, select cell tuiwekee border ili iwe katika border hiyo picha. Baada ya hapo tunaweza tukairudisha tena picha katika hali yake ya mwanzo. Baada ya hapo, kwa hiyo okay, tumeshaweka nini picha yetu. Kwa hiyo kalenda yetu itakuwa inaonekana kama hivi, mwezi Aprili hiyo kalenda. Kitu kinachofuata Oh, usisahau nini? Usisahau kichwa cha kalenda. Oh, usisahau kichwa cha kalenda. Yes, it's important. Ni muhimu kuweka kichwa cha kalenda, yani kalenda yako inahusu nini. Kwa hiyo hii itategemea na aina ya kalenda na utaandika kuhusiana na aina ya kalenda yako ni aina gani na inahusu nini. Kwa hiyo hapa utaenda katika sheet namba nini, row namba 1, select kwa ajili ya kumerge and center kupata one cell. It's simple kama hivyo, tuna select to cell kuanzia cell C, shift wakati umeshikilia na kuselect tena mwisho unapotaka, kisha una merge and center. Baada ya hapo unaandika title ya nini? Unaandika title ya kalenda yako. Kwa mfano hapo tunaweza kusema ni kalenda ya mwezi wa 4. Kwa hiyo wewe itategemea unataka kuandika au kalenda yako title yako inahusu nini. Kwa hiyo baada ya hapo tunaweza tukafanya formatting tena, tukaongeza either ni ukubwa wa maneno kama hivi, tukabold, tukaweka kile ambacho tunakipenda hapa kikae chochote, kama ni rangi kama hivyo. Baada ya hapo tutaweka hivyo, yes, kama iko kalenda yangu itaonekana hiyo. Ukitaka kuongeza sheet nyingine au row juu, unaweza ukaweka hivyo ili kalenda yako ionekane vizuri. Kwa hiyo hapa kalenda ya mwezi wa 4 kama hivi inavyoweza kuonekana, it is neat, clear na ina mvuto kwa mtu kuweza kusoma kalenda yako. Kwa hiyo kalenda ya mwezi wa 4 itakuwa inaonekana kama hivi. Na hapa sasa unaweza ukata ka print moja kwa moja kwa kubonyeza Control and P, na ukishabonyeza Control and P, kama unataka kuiona inaonekanaje sasa kazi yako, utabonyeza preview huko chini. Bonyeza preview. Kwa hiyo kumbe kazi yako inaonekana kama hivi, kazi yako inaonekana kama hivi unavyoweza kuiona hapa. Kwa hiyo hii ni kalenda yetu ambayo tumeandaa ya sample. Tunaendelea. Katika kuendelea, tuangalie hapa matumizi ya picha. Tumia picha kuifanya kazi yako ivutie. Ndio tushatoka hapo, title tumeshasoma, maelezo au summary notes, kwamba pembeni kulia au kushoto au chini ya kalenda au juu kabla ya kalenda, unaweza kuweka maelezo au summary mbalimbali juu ya kalenda yako ambazo unataka kufanya, au unaweza ukaacha empty na kuweka mistari kwa ajili ya kuweka notes zako kwamba tarehe fulani imekuwa hivi tukio. For example, tuangalie hiki tulichokifanya hapa katika kalenda yetu. Inawezekana ikawa nataka kuweka summary katika kalenda yangu. Turudi katika nini? Turudi katika preview mode ili tuweze kufanyaje? Tuweze kuedit. Kwa hiyo hapa naweza nikaweka summary kwa chini au pembeni. Kwa mfano nataka kuweka summary kwa chini, naweza nikaweka summary hapa. Mfano naweza nikaandika au nika merge and center eneo fulani ambapo nataka kuweka summary kama hili, kisha nika merge and center. Baada ya hapo nikaweka taarifa zangu, nikaweka taarifa zangu. Kwa hiyo hapa naweza nikaanza kuandika, mfano maybe nataka kuandika nini, tarehe 7, au let's niache bila ku merge and center ili tuandike multiple data, tuandike data tofauti tofauti. Mfano tunaweza nikaandika tarehe 7, nikafafanua kwamba hii ni nini, ni Karume Day, ni Karume Day. Kisha nikarudi tena nikaandika tarehe 26 ambayo tumewekea huko, hiyo tumewekea tarehe au fill au formatting, nikaandika ni Muungano Day, Muungano Day, siku ya Muungano. Kwa baada ya hapo naweza nika merge and center baadhi ya data kama hivi, merge and center, na hii vile vile nika select merge and center, lakini vile vile nikafanyaje, naweza nikaboda hapa ili ziweze kuonekana vizuri kama hivi. Kwa hiyo itakuwa hii ni summary au notes yako ambayo umeweka chini ya kalenda, kwamba kuna kalenda juu lakini chini unamfafanulia mtu kwamba tarehe 7 ni kitu fulani au tarehe fulani inahusu nini. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kuandika maandishi au summary katika nini, katika kalenda yako. Save and print, save katika PDF na print, au unaweza print moja kwa moja. Nafikiri hapo tupo sahihi, tupo pamoja.
Kwa hiyo tutorial yetu ya leo imeishia hapo. Tulikuwa tunaangalia jinsi ya kuandaa kalenda, vitu muhimu kama vile tulivyopitia draft kabla ya kujitengeneza kalenda, nini ufanye, na tukasema kitu cha kwanza kabisa ni lengo la kalenda. Unaandaa kalenda kwa lengo gani? Mbili, aina za kalenda. Tatu, ukubwa wa kalenda. Nne, matukio muhimu. Tano, matumizi ya picha, na sita, maelezo au summary au notes na save and print last. Tukutane katika video namba 23, tuendelee kuhusu kalenda.